Usalama Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali kwa wanasiasa akiwatahadharisha dhidi ya kuwadhalilisha maafisa wa polisi hadharani mbele ya kamera huku wakiwa na nia ya kushangiliwa na wafuasi wao. Murkomen amesema kuwa mwanasiasa yeyote atakayepatikana na hatia ya kitendo hicho atachukuliwa hatua kali za kisheria. Maafisa wa polisi walikumbwa na lawama kufuatia machafuko yaliyotokea katika eneo la Ang'ata Barikoi ambapo wakazi walidai maafisa wa polisi walifyatua risasi kwa nia ya kuua wakati wa vurugu zilizoshuhudiwa eneo hilo siku ya Jumatatu.
Some political leaders who put them under threats. Mtu anakuja hata karibu anakuslap. Mmeona wengine wanakuja wanataka kupiga askari na hata akuji kwa siri, anakuja na cameras ndio supporters wake waone kwa siasa kwamba yeye ni ndume. Amenyang'anya hata polisi ile fimbo yake alikuwa nayo, na anamwambia polisi to the face, "Niko na bunduki yenye iko hatari kuliko yako, kuliko yako." I am sorry. I want to tell my officers, I feel very embarrassed kuona kwamba you are actually being abused instead of being appreciated kwa ile sacrifice wanafanya kama polisi. Na nataka niambie all our police officers, you have my unwavering support as your cabinet secretary. For the time I serve here, I will defend police officers. Do your job. Do your job. Police officers, mmefunzwa how to use a gun and the circumstances under which you can use a gun. I know many, many police officers are law abiding. Very few can be accused of misusing their gun.
Naam, kwingineko.